Ukamilike kabla ya ule muda uliosainiwa kwenye makaratasi. La pili, tuna kazi ya ujenzi wa barabara. Maana yake wakandarasi wa barabara wanapaswa kufanya kazi usiku na mchana. Mambo haya hayana kunegotiate, muda wa majadiliano haupo. Maanake kila aliyesaini ana jukumu la kutekeleza kwa mujibu wa mkataba wake. Daktari Samia ameshaweka nguvu, kaamua kunyanyua michezo katika nchi yetu. Wale mnaopata kazi hampasi kumwangusha. Leo tumepata mgeni wa kimataifa, mtu mwenye historia kubwa, dunia inamtambua, na sisi wa Tanzania tumeona fursa na heshima kumtumia ili aongeze chachu na hamasa. Ameangalia training pitch yetu pale, amesema hiki ndio kiwango chenyewe cha kidunia. Amekuja kuona kazi ya uwanja huu inayofanywa na Daktari Samia, anasema haya ni maajabu, sikutegemea kuyaona Afrika. Kwa hiyo Watanzania tuna kila sababu ya kujipongeza wanapokuja watu kama hawa wakaona kazi njema inayofanywa na Daktari Samia. Sisi hatupaswi kujibeza, lazima tuikubali kazi yetu na tuhakikisha kwamba tunashikamana tupate matokeo mazuri. Lakini wana Arusha na bahati nyingine, mgeni huyu nimemwambia mimi ndio mbunge wa Arusha, na nikamwambia Arusha na vijana wengi tena wana akili na wana vipaji, na hawaishi tu kuwa na akili na vipaji, wana akili, wana vipaji na wana bidii katika kufanya kazi. Ameniambia siku ya kesho atatoa tamko mambo atakayofanya na nchi yetu ya Tanzania, na sisi wana Arusha tutakuwa wanufaika. Wangapi wataka kumwona Rio akirudi tena Tanzania na hapa Arusha? Wangapi wataka kumwona Rio akija na kina Beckham na kina Ronaldo hapa Arusha na Tanzania? Wote hao ni watu wake. Na kama mnavyojua jamani, Arusha tunaishi kimkakati. Kwa hiyo tumemtafuta Rio kwa sababu kubwa nyingi, lakini moja, na sisi tumemtafuta kimkakati. Na kumalizia, AFCON inakuja, mkutano wa mabunge yote duniani mwezi wa 10 anakuja hapa Arusha, na mashindano ya warembo wote duniani mwakani yatafanyika Tanzania. Naomba makofi kwa watu wanaopenda urembo. Alafu mwangalie jirani yako, wewe nyumbani kuna mrembo au? Na kwenye historia inaonyesha Miss wa kwanza kuiwakilisha Tanzania duniani alitokea kanda ya kaskazini, tena mtoto wa Kichaga. Na mwaka huu 2026 atakayekwenda kuwakilisha Tanzania, Mtanzania aliyeshinda Ni mtoto wa kanda ya kaskazini, na ndio maana mimi nilivyokuwa mjanja nimetoka Usukumani nikaja kuoa wapi? Hapo vipi? Na leo tumeona watoto wamependeza, mamisi wetu wamevaa nguo za Kimasai, unaweza kujikuta unakosa tena upya. Mambo yangu yote nayosema, tujiandae kwa fursa za kiuchumi. Wenye kujenga migahawa, wenye kujenga loji, wenye kuongeza magari, wenye kupika, kulima, kuuza vitu na vito, tujiandae jamani, si ndio? Baada ya maneno hayo, wangapi wanataka kumsikia Liwa angalau anasalimia? Aongee kidogo, si ndio? Eh? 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 Kuna mashabiki wa Manchester hapa? Kuna mashabiki wa Arsenal hapa? Kuna mashabiki wa Liverpool hapa? Barcelona? Mnazidi kupungua eh? Basi nimuombe angalau asalimie kidogo. Jana amekuwa na ratiba ndefu,